Angel pamoja na Chande. Sasa pale nyumbani kuna pesa zimepotea. Sijui kama ulishawahi kumuona siku mbili hizi Angel pamoja na Chande wakiwa na matumizi ya kipesa.
Kiukweli Angel na siku nyingi sana sijaonana naye. Ila Chande kuna matumizi ambayo namuona na hatumii, yani mpaka yamepita kiasi. Sasa sijajua zile pesa katoa wapi, ni kazi zake pengine, kwa sababu mimi ninavyojua kazi zetu ni zile zile za viatu.
Sawa, nimekuelewa. Ila nataka nikupe kazi. Naomba sana unisaidie. Nataka unichunguzie Chande hizo pesa amepata wapi. Then ukipata majibu naomba unijulishe. Na mimi nitajua jinsi gani ya kukusaidia. Sijui umenielewa?
Utanipa chochote?
Si unajua hata sisi pia tumeibiwa. Kwa hiyo nikizipata takupa.
Ukizikosa?
Sina jinsi.
Okay, lakini sawa, haina shida. Nitakusaidia, nitamwangalia, nikiona dalili zozote zile nitakujuza. Ila sasa ningependa unipe namba yako, maana mimi sina namba yako, ili kitokea lolote nikujuze. Sawa? Mimi nafikiri kuhusu hilo haina shida.
Ifi yako iko wapi? Hii mbona ni kwake? Leo nitatambua. Nimeongea sana kuhusu pesa zangu, lakini bado sijapata jibu. Sasa ninachotaka mimi leo nahitaji pesa. Tumekimbia? Tumekimbia? Sasa subiri mwenzako nimuonyeshe ndani. Pumbavu wewe.
Mume wangu, naomba hela nikanunue nyanya nipike mboga.
Hapa nilipo sina hata shilingi 100. Wewe pika tu hivyo hivyo. Ukichemsha ukitia na chumvi wala haina shida. Ishaenda.
Yaani tumefikia hatua hiyo mume wangu. Hivi maisha yote tuliokuwa tunaishi tunakula bata kweli sasa hivi tuna aibu mtaani sisi. Sasa hivi tumekuwa wa kubadilisha mboga kama mbuzi. Leo mchicha, kesho tembele, kesho kisamvu, kesho mnavu. Kweli maisha haya. Alafu mbona kazini siku hizi huendi? Au unaona aibu? Pesa umepata nyingi umezichezea. Sasa unaona aibu hata kwenda kushona viatu. Sasa mimi maisha yani laiti kama ningejua kama tutaishi maisha kama haya, wala hata nisingeishi na wewe.
Hata ukizungumza chochote haisaidii chochote. Uhalisia ndio huu unaoona. Yaani ukweli utabaki kuwa hivyo hivyo tu. Ulikuwepo wakati na hela, mbona ukushauri kitu chochote? Zimekwisha ndio unataka kuzungumza kitu chochote?
Nilikuwepo ndio, lakini sikujua kama maisha kama haya yatatokea kwa sababu wewe ulikuwa na pesa. Sasa nashangaa pesa zimeenda wapi?
Kwanza zilitokea wapi? Na ushangae zimeenda wapi? Unakumbuka shuka kumekucha?
Sinajua unafanya kazi, nashangaa sasa hivi huendi kazini. Mimi maisha haya nishachoka, kila siku mboga leo mpaka mboga leo inakosa hata viungo. Nishachoka mimi maisha bora ni mboga.
Au kuwepo hapa, mimi nilikuwa naishi peke yangu. Alikuwa anakufa kimya kimya. Na hao watoto basi. Yaani hawajulikani mchana, hawajulikani usiku. Yaani sijui. Na hicho ndio kitakachosababisha mimi nihame mtaa. Ila tuachane na hilo yote. Yaani sijakosea. Haki ya Mungu sijakosea.
Wewe unanipenda kweli au maneno tu haya kitandani?
Mpaka nimekuleta ndani kwangu, unafikiri ni kitu chepesi? Karibu. Unasemaje?
Unasemaje hiyo vipi?
Yaani unataka nini?
Nataka nini vipi? Imeanza lini? Hebu nipishe bwana.
Hebu bwana nini wewe?
Bwana hiyo vipi? Hebu niache mimi nipite. Chande. Hivi ni macho yangu au naota? Pesa zote nilizokupa leo hii umeamua kuniletea kinyago humu ndani. Si ndio eh?
Dada samani, mimi sio kinyago, umesikia?
We! Ishia hapo hapo mbwa wewe. Siongei na mbwa. Naongea na mfuga mbwa. Upo tena, kaa kimya.
Sikia. Huyu unayemuona ndio mwanamke wangu sahihi kabisa.
Eti?
Huyu unayemuona ndio mwanamke wangu sahihi.
Chande, wewe ndio kunifanyia mimi hivi leo? Si ndio eh? Sawa. Sina maneno mengi ya kuongea. Ninachotaka pesa zangu.
Pesa zako umenifanya mimi ni benki.
Ndio.
Mimi sio benki ya kuhifadhi pesa. Na mpaka sasa sina hata 100 hapa nilipo. Ukiniuliza pesa zilikwenda wapi na zimetumikaje, sijui kitu chochote.
Eh? Wewe ndio umefikia huko?
Ndio.
Sasa poa. Mimi namwachia Mungu. Naombeni kwa Mungu mapenzi yenu yaendelee kudumu.
Wewe dada nenda. Hapo unakuja kwa adabu ndani kwa watu.
Sawa?
Muone kwanza eti kinyago.
Sawa, naenda.
Mimi naye nani kinyago?
Endelea naye. Yamenishinda mimi, kaa ukijua hata wewe hautoweza.
Nenda zako.
Ndio naenda.
Chande, unanifanyia mambo gani haya? Mbona hukuniambia mwanzo kama kuwa na mwanamke?
Chande. Kwani umeamua kunifanyia hivi Chande? Au kwa kuwa ulijua nakupenda sana? Ulikuwa unataka nini nikufanyie Chande? Kila ulichokuwa unakihitaji nilikufanyia Chande. Nilionyesha upendo wa kutosha kwako Chande, lakini haukuridhika nazo. Tena kikubwa, nimeenda kumwibia mpaka kakaangu pesa milioni 25 nimekupa wewe Chande.
Angel. Kumbe ndio mwizi wa pesa zangu, si ndio? Wewe ndio mwizi wa pesa zangu. Nagombana kesi kuna mke wangu, mwambie ndio mwizi ameiba. Hatuelewani ndani ya nyumba, kumbe ndio mwizi mkubwa aliyeiba pesa zangu.
Naomba nisamehe kaka.
Utalipa hizo pesa zangu. Pesa zangu utalipa.
Naomba nisamehe kaka.
Angel, nitakufanyia kitu kibaya Angel. Nitaji pesa zangu. Nitaji pesa zangu Angel.
Naomba nisamehe sana.
Angel. Wewe.
Kulikoni?
Kumbe mwizi ni Angel. Tunagombana kila siku mimi na wewe, kumbe mwizi ni Angel. Ndio ameiba pesa zangu Angel ndani.
Wifi, naomba nisamehe.
Sijaelewa. Sijaelewa. Mimi au Angel ndio mwizi?
Tunagombana mimi na yeye humu ndani, kumbe Angel ndio mwizi aliyoiba zile pesa. Na mbaya zaidi amemhonga mwanaume.
Naomba nisameheni.
Safi. Safi sana.
Hivi
Mpige na yeye.
Wifi, naomba.
Mpige. Unasubiri nini? Mpige.
Angel. Angel.
Wifi, naomba nisamehe. Kaka,
Na
Hata ukimpiga haisaidii kitu.
nipo chini ya miguu yako.
Haimaanishi.
Angel, mbona unanichanganya sana wewe?
Oh. Kuna nini?
Nisamehe kaka.
Mume wangu. Hasira, hasara. Mume wangu wa gauni. Nashukuru leo nimepokea taraka kwa mikono miwili. Asante mume wangu. Mimi kunguni wa kilabuni. Mimi sabufa la Kichina. Hacha nikaongezee sauti wengine. Maana kakako nilikuwa nimemziba masikio kabisa. Sasa leo nawachieni nyumba nyinyi wawili.
Hapana mke wangu, usifanye hivyo. Umeona?
Wifi.
Umenichukulia pesa ndani na bado mke wangu anaondoka.
Kaka, nisamehe.
Sawa. Wewe.